Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Qala ta'ala: wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Wa qala ta'ala: ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tukakuteremshia wewe kitabu ambao ni Quran, tibyanan likulli shay'in, kimebainisha kila kitu ndani yake. Hakihitaji kitabu chengine cha kutaka kusaidia kufahamu Quran. La, Mwenyezi Mungu amesema tibyanan likulli shay'in, kimebainisha kila kitu. Wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, na hiki kitabu kina uongofu, hiki kitabu ndio utapata rahma ndani yake. Vitabu vingine hakuna rahma, rahma iko hapa kwenye hiki kitabu. Wa bushra lilmuslimin, na ni bishara kwa Waislamu. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma kana hadithan yuftara, haya mazungumzo yaliyomo ndani ya Qur'ani na viswa sio kwamba vimezuliwa, la, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini hiki kitabu kimekuja kusadikisha vile vitabu ambavyo kwamba vilopita, Taurati na Injil, tasdiqan lima wa tafsila kulli shay'in. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba amepambanua kila kitu ndani ya hichi kitabu. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, na hii ni hudan, uongofu, na ni rahma liqaumin yu'minun, kwa wale ambao kwamba wanaoamini. Kwa hivyo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu maneno yake yako wazi. Kwa hivyo utakapochukua kitabu chengine ukahusisha katika mambo ya dini, basi wewe huziamini hizi aya alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe unazikufuru hizi aya. Mwenyezi Mungu amesema tibyana likulli shay'in na tafsila kulli shay'in. Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha na amepambanua kila kitu ndani ya hiki kitabu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa madturirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika nimewapambanulia yote ambayo kwamba niliyoyaharamisha ndani ya hiki kitabu. Kila kitu kiko wazi, Mwenyezi Mungu anasema wa inna illa madturirtum ilayhi, ile itakapokuwa mmesongeka, yani katika yale ambayo kwamba aliyoyaharamisha. Ikiwa umesongeka hakuna neno, lakini Mwenyezi Mungu hapa anatuambia kwamba kila kitu nimekiweka wazi ambacho kwamba ni haramu. Kisha endelea sema Mwenyezi wa inna kathiran, na hakika wengi, la yudhilluna biahwaihim, watapoteza kwa hawa zao, bighairi ilm, bila ya elimu ya kutoka hapa, ilmu alquran. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ujue unapokuwa utafuata kitabu ambacho kwamba sio Quran katika masala ya dini, basi wewe umezikufuru hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakwambia tibyana likulli shay, amebainisha kila kitu. Mwenyezi Mungu amekwambia amepambanua kila kitu. Sasa vipi wewe uende kwenye vitabu vingine? Ina maana humwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake. Ina maana wewe haya maneno aloyasema ama aya kama hizi wewe huzikubali, umezikufuru. Kwa hivyo ndugu Muislam, tuingie katika mada yetu ya leo.
Mada yetu ya leo ni katika mada muhimu, na ikiwa tuko katika miezi mitukufu ya haji, na masala yenyewe ni ya kuhusu haji na siyamu ya yaumu Arafa. Swali lenyewe katika mada kama hii ni je, haji bidhati na saumu ya yaumu Arafa, hivi vitu viwili je, vinakufutia madhambi? Yani unapofanya haji, je, madhambi yako yashafutwa? Unapofunga saumu ya Arafa, je, madhambi yako yanafutwa kwa sababu umefunga yaumu Arafa? Hili ndiyo swali letu, kwa sababu watu wengi ambao kwamba mahujaji, mtu ana furaha anapokuwa amerudi kwa sababu amesikia kuna riwaya inayosema mwenye kuhiji na hakufanya machafu na wala hakumuasi Mwenyezi Mungu, basi mtu kama yule huregea kama siku alozaliwa. Kwa hivyo haji anaposikia riwaya kama hii anafurahi, anapomaliza haji yake kwa salama huwa anafurahi kwa sababu riwaya inamwambia kwamba amerudi kama alivyozaliwa, yani hana dhambi hata. Lakini hapa ni kwamba hatujafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran ametutajia kwamba kuna dhambi na kuna sayia na kuna su. Dhambi maanake ni wewe umemkosea Mwenyezi Mungu, yani ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mfano wa su ni wewe umemkosea Mwenyezi Mungu, yani baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Dhambu ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, na suu pia ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu amekwambia usile nyama ya nguruwe, kwa hivyo wewe ukala nyama ya nguruwe, kwa hivyo umemkosea Mwenyezi Mungu wala hukumkosea mwanadamu. Kwa hivyo ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo dhambu na suu pia dalala yake ni hiyo. Lakini kuna sayiat. Mwenyezi Mungu ametutajia ndani ya Qur'ani sayiatu. Sayiatu ni nini? Sayiatu ni kosa baina yako wewe na mwanadamu mwenzako. Yani vipi? Yani mfano wewe umemchukulia mali mwenzako kwa njia ya dhulma, yani umemuibia pesa yake, hiyo ni sayia. Yani baina yako wewe na mwenzako, wewe umetukua haki ya mwenzako. Ama umemdhulumu mwenzako kiwanja, hiyo ni sayia. Ama umepewa mali ya mayatima uwapatie mayatima, wewe ukayala, hiyo ni sayia baina yako wewe na mwenzako. Kwa hivyo sayia, dhambu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapoleta istighfari Mwenyezi Mungu anakusamehe. Lakini sayia Mwenyezi Mungu hasamehe hivyo, la, ni mpaka wewe zile pesa ulizoziiba ni umrudishie mwenyewe. Yani uombe Mwenyezi Mungu akusamehe, ujute kwa yale uliyoyafanya, kisha utukue ile haki ambayo kwamba ulomdhulumu mwenzako umrudishie, ndio Mwenyezi Mungu atakukubali toba. Hiyo ndio sayia. Kwa hivyo sayia ni baina yako wewe na mwenzako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuambia, baada kuzungumzia ile punishment ya mwizi asariqu wasariqa, aya inayofuatia Mwenyezi Mungu asema faman taba min ba'di dhulmihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman taba min ba'di dhulmihi, na yule mwenye kutubia min ba'di dhulmihi, baada ya kudhulumu, wa aslaha, na akalitengeneza. Yani vipi? Yani wewe umeiba pesa za watu, baada ya kuiba zile pesa za watu kawa ni mwenye kujuta, wa aslaha, sasa ukachukua zile pesa wamrudishia mwenyewe. Hiyo ndo maana wa aslaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuambia fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Yani faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha, yani ukatubia na ukarudisha pesa kwa mwenyewe, ukamrudishia mwenyewe kiwanja, ukamrudishia yatima pesa zake, wa aslaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba anamkubalia, fa inna Allaha yatubu alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu anamkubalia toba yake. Hiyo ndio sayia. Kwa hivyo sayia, dhulma baina yako wewe na mwanadamu mwenzako, Kosa baina yako wewe na mwanadamu mwenzako ni mpaka ulitengeneze jambo kama lile. Hiyo ndiyo sayia. Sayia ni kosa baina yako wewe na mwanadamu mwenzako. Kwa hivyo na hilo kosa kama hilo sayia ambapo kwamba latengezeka, nao ni kurudisha mali kwa mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba wa aslaha ni mpaka urudishe mali kwa mwenyewe. Sasa wewe ulokwenda haji, vipi ikiwa umemdhulumu mtu, ikiwa umetukua pesa za watu, ikiwa umetukula pesa za mayatima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukubalia toba yako, ni mpaka ulitengeze lile ambalo kwamba umeliharibu. Kwa hivyo huwezi kuwa utarudi ukawa kwamba ni kama siku ulozaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akakusamehe makosa ambayo kwamba ni baina yako wewe na yeye, lakini kuna makosa ambayo kwamba ni sayia, ulokula pesa ya mayatima, uloiba pesa ya watu, hapo dhambi bado liko hapo hapo. Na hadithi nyingine ambayo ni riwaya inayosema kwamba mwenye kufunga saumu ya siku ya Arafa ni kwamba amesamehewa madhambi yake ya mwaka ulo kabla na mwaka baadaye. Kwa hivyo hizi ni riwaya ambazo ziko, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoanza mwanzo atuambia kwamba kitabu chake tibiana likulli shay, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kujisemea mambo hivi hivi, analolisema limo ndani ya Qur'ani, na lau kama halimo ndani ya Qur'ani basi ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kama hilo halitoki kwake yeye. Kwa hivyo sisi tuko na Qur'an, tunataka kujua kwamba kweli haya maneno, kweli haji inafuta madhambi, kweli somu ya yaumu Arafa inafuta madhambi. Tuko nacho kitabu mbele yetu na Mwenyezi Mungu ametuambia kimebainisha, kimepambanua kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Quran kwenye aya ya Suratul Baqara aya ya 197 akizungumzia mambo ya haji. Mwenyezi Mungu asema alhajju ashhur ma'lumat. Mwenyezi Mungu asema alhajju ashhur ma'lumat. Haji ni miezi maalumu, miezi wala sio mwezi, miezi maalumu. Mwenyezi Mungu atuambia inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan. Ashhur ni miezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alhajju ashhuru ma'lumat, haju ni miezi maalumu. Faman faradha fihinna alhajj, yule ambaye kwamba atajifaradhia haji, yani ataamua na kukusudia kwamba mimi nitakwenda mwezi huu, fihinna alhajj, katika hiyo miezi. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Fala rafatha, hakuna kufanya machafu wala hakuna kumwasi Mwenyezi Mungu wala hakuna kubishana. Aya ikafuatia aya ya pili yake mpaka ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi yuaelezea kuhusu masala ya haji mpaka aya ya 199 katika Suratul Baqara, katika huo huo msururu wa mazungumzo ya haji. Mwenyezi Mungu anasema thumma afidhu min haythu afadha an-nasu, kisha miminikeni kule ambako kwamba anamiminika watu. Wastaghfirullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wastaghfirullah, na muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba haji ukihiji imeshakufutia madhambi basi usiombe msamaha, la. Mwenyezi Mungu akwambia wastaghfirullah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale madhambi uliyoyafanya. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun ni mwingi daima, ghafurun shakurun, hizi ni daimuma, daimuma ya kitendo kwamba daima Mwenyezi Mungu ghafur shakur, daima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ghafurun rahim, yani daima Mwenyezi Mungu anasamehe daima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia manasikil haji na kisha atuambia wastaghfirullah, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanaambiwa mahujaji, muombeni msamaha, usidhani kwamba haji ndio inakusamehe madhambi, haji dhati inakusamehe madhambi. La, wastaghfirullah, muombeni msamaha.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo katika Suratu Nisa aya ya 110, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman ya'malu su au yadhlim nafsahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na yule mwenye kufanya su. Asu siyo sayia. Asu ni kosa ambalo kwamba baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Su ni kosa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sayiat ni baina yako wewe na mwanadamu mwenzako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia waman ya'mal su'a, na yule mwenye kufanya kosa, au yadhlim nafsahu, au hapa sio liikhtiyari la, au yani humpelekea katika kuidhulumu nafsi yake. Thumma yastaghfirillah, kisha akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Yastaghfirillah, akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, sio ya huju wala sio ya sumu yaumu Arafa, la, yastaghfirillah, akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Yajidillaha ghafuran rahima, atampata Mwenyezi Mungu ghafuran rahiman, ni mwenye kusamehe daima, ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iliyoko katika suratu Ali Imran aya ya 135, Mwenyezi Mungu atuambia walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, na wale ambao kwamba wanaofanya machafu na yakawapelekea katika kuidhulumu nafsi zao, yani machafu fahisha ni uzinifu, azina, aliwati, usago, hizo ni katika fahisha. Maneno machafu ni katika fahisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wale ambao kwamba wanaofanya machafu ikawapelekea katika kuzidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, humkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kwa madhambi yao. Sio wakenda wakahiji, sio wakafunga suyamu yao Arafa, la, fastaghfarullaha, wakafanya kitendo cha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale madhambi waloyafanya. Aya nyingine kwenye suratu Muhammad aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, amwambia Mtume Muhammad, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, pana mola isipokuwa Allah, wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Wastaghfir lidhanbika, omba msamaha madhambi yako, sio nenda kahiji, sio funga yaumu Arafa, la, wastaghfir lidhanbika, omba msamaha madhambi yako, walilmu'minina walmu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike. Aya hizi zote zinatuonesha kwamba unapofanya kosa, unapofanya madhambi, njia ya kusamehewa madhambi yako ni kuleta istighfar. Sema astaghfirullah. Kwa hivyo wewe haji, ulioko haji, ulioko huko, baada kufanya manasikil haji, lete istighfar, fastaghfirullah, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu astaghfirullah. Na wewe mwenye kufunga somo ya yaumu Arafa, usidhani kwamba somo ya yaumu Arafa itakusamehea madhambi yako. La, ukiwa umefunga leta istighfari. Kwa hivyo haji bidhati haifuti madhambi, somu yaumu Arafa bidhati haifuti madhambi, swala bidhati haifuti madhambi. Lakini ukisujudu, unapokuwa umesujudu ukaleta astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kila kitu, na turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kesho wewe utaulizwa kuhusu kitabu, nacho ni Quran, na utaulizwa kuhusu Quran peke yake, wala sio vitabu vingine, wala sio Sahihi al-Bukhari wala Sahihi Muslim, la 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 la, Qurani peke yake. Hiki kitabu ndiyo hujja kesho siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, watara kulla ummatin jathia kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kila umma siku ya Kiyama utakuwa una hofu, na kila umma utaitwa kulingana na kitabu chao. Ummatu Taurat wataitwa na Taurat, ummatul Injil wataambiwa lete Injil, Ummatul Quran nao ni Quran wala sio vitabu vingine. Kwa hivyo ndugu Waislam, turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaposikia ama jambo lolote katika dini ni lazima tutumie akili yetu, ni lazima ufikirie. Usikubali jambo lolote unaloambiwa katika dini na wewe ukawa mwenye kufuata. Siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kujuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Quran, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu anatuambia wale watu watakaokuwa motoni kesho siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kujuta, waseme law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau tungekuwa tunasikia ili tuyatie kwenye akili na kuyafahamu, ma kunna fi ashabi sa'ir, tungekuwa watu wa motoni. Yani ina maana watakao kwenda motoni ni wale wanaosikia na wala hawafikirii na wala hawatumii akili. Mwenyezi Mungu ametuwekea Quran ndiyo kila kitu, ndiyo dini, na Mwenyezi Mungu hana mshirika katika dini yake. Ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo katika dini ni qala Allahu peke yake. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.